Sana Chagamba, mimi sikushangaa Yanga kumfunga Black Star.
Ndio.
Sijashangaa, ila Black Star ameenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
Wewe leo utacheza kwa huko.
Morris Chuku jana kacheza namba 4 wakati Trabi yupo, Kennedy Juma yupo.
Sasa je?
2009 Manchester United tunacheza fainali na Barcelona. Nataka silaha ambayo inaweza kuiteketeza Japani kwa muda mchache, sio majaribio. Kamwambia Aziz Ki, hauna mapumziko, wewe utacheza hata kama umetoka kwenye ndoa.
Wewe utacheza.
Si yule kocha ndo alichukua Coast kutoka chini kuipeleka nafasi ya 4, Coast kwenda. Unapoenda kucheza na Yanga unahitaji idadi ya wachezaji kwa wewe izidi, lakini wewe wale
Izidi kuliko wao. Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online, tunapokuletea vichwa vya habari vikubwa vilivyochukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Tuko na taarifa mbili ambazo mpaka hivi sasa zinazungumzwa sana, na ile kubwa zaidi ni kwamba Young African jana alikuwa akicheza dhidi ya Singida Black Star, matokeo ni 2-1, pointi tatu zote zikienda Jangwani. Lakini kesho mnyama Simba atakuwa kibaruani dhidi ya Namungo wa Uwaji wa Kusini, ambapo Miraji kuna taarifa amenipa kabla ya kuwasha kipaza, akanielezea historia ya Simba na Namungo katika misimu kadhaa iliyopita. Lakini kumbusha kwamba huwa nikikutana na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na wababe na wataalamu wa kupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance. Na taarifa njema nikupa ya kwamba mawakala wa MGen wanakupa bima katika masaa 24 ili upate bima katika muda unaohitaji wewe, na ndani ya masaa 24 unaweza kukata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya biashara na bima kwa ajili ya makazi pia inapatikana hapo ndani ya masaa 24 kupitia mawakala wao wote. Lakini kupitia QR code hii hapo unaweza kuskani na ukakata bima yako mtandaoni. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kwenye zile story kubwa ambazo jana moja yake tumeiona, lakini nyingine itakuwa ni hapo kesho. Na nikukumbusha kwamba makao makuu ya MGen Insurance yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale Victoria Place. Lakini nikukumbusha kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzo Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini pia wanapamba maharusi wa kiume peke yake ambao hawa makao yao makuu wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, mchezo ambao ulizungumzwa sana ukawa ni skendo kabla ya kuchezwa na ukawa ni skendo baada ya kuchezwa.
huyo
Ni Singida alipokuwa akikaribishwa na Young African jana pale KMC Complex. Baada ya kikosi tu kutoka, mchezo ukaanza kuwa moto mtandaoni. Kila mmoja akazungumza la kwake, ambaye aliona kwake hili ilikuwa sahihi kulizungumza. Kabla sijakupa kipaza, akina Abduli na Naja wa jambo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba, wapo poa alhamdulillah. Mimi mwenyewe nipo poa Chagamba.
Wewe mwenyewe uko fresh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe na familia yako na familia yetu duniani mzima wapo poa eh?
Mimi sisi wote wazima. Bila shaka tutakuwa wazima.
Tuombe dua.
Miraji, tuzungumze kwenye kile ambacho jana kimetokea baada ya kikosi tu kutoka. Mimi nikaanza kusikia milio. Nikaanza kusikia milio.
Soka letu.
Kikosi tu kimetoka, milio ikaanza huko.
Hatari sana. Simba na Yanga analeta burudani kwenye soka letu wewe.
Na wanatupa trendi.
Kila ila kituko utakiona Simba na Yanga. Hatari sana Chagamba.
Miraji, ilisikika milio.
Soka letu lina burudani sana, lina burudani sana Chagamba, mimi sikushangaa Yanga kumfunga Black Star.
Ndio.
Sijashangaa, ila kuna baadhi ya matukio kwa upande wa kocha ndio amenishangaza.
Yamekushangaza.
Ila Yanga kumfunga Black Star kwangu mimi sio issue.
Kocha yupi kakushangaza?
Nimeiona Black Star ikiwa na ubora, ikimpanga kila mchezaji unamjua we bora, wakiwa na kocha mkubwa. Mechi ilikuwa gonga nikugonge, njoo nije. Yanga alipata pointi 3.
Zanzibar hiyo. Msimu, yani na maisha duru ya kwanza ile.
Kwa hiyo jana haikuwa surprise kwangu Yanga kwenda kuchukua pointi 3 kwa Black Star. Sina naelewa, haikuwa mshangao.
Haikuwa mshangao.
Hata kama ningemuona Soa, ningemuona Trabi, ningemuona Chikei, Yanga angechukua pointi 3 kwangu mimi singekuwa surprise.
Sema
Ila surprise kwa upande wa kocha. Unajua mimi Chagamba naheshimu sana taaluma ya mtu
Miraji, kocha yupi kwanza? Wa Yanga au wa Singida?
wa Singida Black Star.
Black Star ndio.
Ndio kitu ambacho
Alikupa surprise.
baadhi ya matukio, kwa sababu Chagamba unapocheza na Simba na Yanga, ushanielewa, wao wanatumia wachezaji 11. Umeona?
Ndio.
Katika mchezo wa dakika 90 lazima uwe na wachezaji 11. Hata kama unafanya sabu, lakini ndani wanatakiwa uwe 11.
Ndio.
Wewe unatamani usiwe na wachezaji 11. Yaani wewe unatamani uwe na wachezaji zaidi ya 11. Maana yake inamaanisha 14 mpaka 15.
Yaani ngoja. Ukicheza na Simba na Yanga, wao Simba na Yanga wana wachezaji 11, ila wewe unatamani uwe na wachezaji 14.
Hey. Hey. 14 mpaka 15.
Kwa nini?
Yaani daraja mona la Simba na Yanga na ubora wa Simba na Yanga.
Kwamba hapa
Yaani karata zako wewe kama nazuia basi nahitaji kuzuia idadi ya watu wengi sana. Kama nashambulia nahitaji kushambulia kwa idadi ya watu wengi sana. Kwa hiyo unahitaji watu zaidi ya watu 14.
Ukimaanisha miradi
Ukiacha wale watu 11 unao, lakini unahitajika vile vile waongezeke wafike 16 au 14.
ambao tayari unao ndani upate 16, yani 14, 15, ili at least unapokuwa unakaba uwe unakaba kwa idadi kubwa kuliko wao.
Sijui unanielewa. Sasa kitu ambacho kilichonishangaza kocha wa Black Star, Yanga wana wachezaji 11. Ushanielewa? Yanga wametuonesha umuhimu wa pointi 3 na umuhimu ya ile mechi. Wakamwambia Aziz Ki, hauna mapumziko.
Wewe utacheza.
Wewe utacheza hata kama umetoka kwenye ndoa. Njoo ucheze. First 11 ipo na mchezaji umuhimu yupo. Tuna Pacome, tuna Chama. Lakini wewe ni mchezaji muhimu zaidi ya hao. Wewe ndio mchezaji wa kwanza kwenye kikosi.
Lazima utakuwemo.
Njoo kwanza utupe pointi 3. Aziz Ki anakuja anatuonesha katoka kwenye ndoa jana.
Huyo katoka kwenye ndoa jana. Ndio.
Sijui unanielewa?
Bwana harusi.
Bwana harusi.
Bado sherehe haijaisha.
Bado sherehe haijaisha. Sijui unaelewa?
Ndio.
Na ukiangalia kikosi cha Yanga unaona kabisa Yanga kama anaenda kupambana na National Ahly au Wydad au na Simba.
Yaani ukiachana na haya yaliokuwa yanaendelea siku mbili tatu, kikosi alichokianzisha cha mauaji
Ukiacha haya yanaendelea siku mbili tatu alichokianzisha, unaona kabisa leo Yanga anahitaji pointi 3 na umchezo anautaka sana.
anautaka.
Lakini Black Star ameenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
Kama kaenda kutesti
Chagamba, unaenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
wakati unakoke ndo unamaliza. Aumo.
Hiko kitu Marekani ndo alikataa mbele ya Japani.
Ndio.
Nataka silaha ambayo inaweza kuiteketeza Japani kwa muda mchache, sio majaribio.
Nataka yani chuma nikipiga nisubiri milio tu.
Nikipiga nisubiri milio.
Ila nimemaliza. Nimemaliza.
Hakutaka test.
Sio kutesti.
Hapana, alikataa Marekani mbele ya Japani.
Hao mambo ya kutesti ndo anatestiaga kwanza kwenye
Umeona? Sasa kocha Black Star akaenda kutesti kwenye uwanja wa vita, na akijua hiyo vita hii, yani kila eneo kwake yeye itakuwa ni hatari.
Akaenda kutesti. Unacheza na
Kwa hiyo nilitarajia mimi ataondoka na first 11 ile ambayo sisi tunaijua kwa Singida. Sijui unanielewa? Tunamuona Soa, tunamuona Trabi, lakini HK, sijui unanielewa, lakini kuna surprise kaenda kutufanyia, alafu kaenda kuongea live. Kwa nini alifanya vile? Cha kwanza kwenda kuwashangaza Yanga wasimkalili kwenye upangaji wake wa kikosi.
Ndio kwamba nikibadilisha washakalili kwamba hapa kuna fulani, hapa kuna fulani.
Umeona? Umeona eh? Cha pili aliamini wale wachezaji ambao aliwapanga wanaweza kwenda kumpa kitu bora kwa sababu hawapati nafasi za kucheza. Labda huu ndio mchezo wao, wanaweza kwenda kujitoa.
Miraji unaenda kutesti, unaenda kutesti dhidi ya Yanga.
Ndio hiyo unaenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
Ah, we.
Sijui unaelewa Chagamba. Mimi naheshimu sana taaluma ya makocha.
Ndio.
Umeona, na taaluma nyingine naziheshimu sana. Lakini tunakuja kuzizungumzia pale panapokuwa na mapungufu.
Sawa sana.
Kikosi mimi nilivyokiona nikaa nasubiri kocha kaona nini.
Mpaka amebadilisha kikosi hivi. Yaani kwa wewe ukushtuka kwanza, ukajua labda kuna kitu kocha amekiona.
Mimi sikustuka. Kaona nini? Lakini baada ya kipindi cha kwanza kuisha, kipindi cha pili waliingia kina Trabi.
Anaenda kutupa nini?
Umeona, wakaingia kina Soa, wakaingia kina Bada.
Kina Soa.
Mechi ilibadilika sana. Pale sasa ndo kidogo nikaona kocha na mapungufu, kwa sababu Yanga anawajua, ana uzoefu na ligi ya NBC. Yule kocha ndo alichukua Coast kutoka chini kuipeleka nafasi ya 4 Coast kwenda shirikisho.
Alikutana migogoro.
Maana yake ana uzoefu mkubwa sana kwenye hii ligi.
Tena Miraji Coast
Kacheza Simba na kacheza na Simba, kacheza na Yanga, kacheza na Azam.
sio mara moja.
So mara moja mpaka kupata nafasi ya 4. Si masiara ujue kwa timu kama Coast. Yule kocha maana yake ana uzoefu.
Na alikuta kwenye migogoro.
Kwa nini hakutamani kucheza na Yanga kuzidi yeye katika first 11 yake kuwa na wachezaji zaidi ya 14?
Manake hajatamani, ndio maana alienda kutesti. Lakini wangeanza kina Soa, manake alitamani hata kina Soa wawe watatu, kwa sababu daraja la Simba na Yanga wanapokuwa nyumbani, wanapohitaji pointi 3, Chagamba wewe bara lake zito.
Utateseka, utateseka.
Bara lake zito. Kuna baadhi ya wachezaji alienda kuweka mpaka nafasi ambazo sio zao.
Kuna mmoja anacheza kata joka kwa juu.
Sijui unanielewa? Sio zao. Umeona?
Wewe unacheza gapi Mido? Wewe leo utacheza kwa huko.
Morris Chuku jana kacheza namba 4 wakati Trabi yupo, Kennedy Juma yupo.
Sasa je?
Morris Chuku nishamzoea 6 namba 8, anasogea, anakupa kila kitu. Ni sawa, muona katika sehemu ya ukabaji, lakini Chagamba Khalid Aucho anapocheza namba 4 na namba 5 tofauti anavyocheza namba 6.
Akaambia kaa huko. Tunatakiwa tuulizane Miraji
Sijui unanielewa? Tunaweza tukaulizana wale walikuwa majeraha, ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya matukio mimi ndo amenishangaza.
kwamba
Lakini haikuwa surprise kwangu Yanga kuchukua pointi 3 kwa Black Star.
alishachukua akiwa na kikosi huko na
Kashachukua. Nimeiona finali mimi, nusu finali ile, nusu finali ya CRDB Federation. Umeona Yanga alienda kushinda dakika za jioni sana. Tena mpaka dakika 90 kama unakumbuka ilikuwa nyau nyau.
Mwishoni nyau nyau
Yanga alienda kushinda katika dakika za nyongeza.
za nyongeza
Umeona zile 15 15. Watu walikuwa wanapishana, lakini Yanga alipata ushindi. Umeona? Kwa hiyo kitu kwangu mimi jana kilichonishangaza upangaji wa kikosi. Unapoenda kucheza na Yanga unahitaji idadi ya wachezaji kwa wewe izidi, lakini wewe wale first 11 ambao 6 ambao tunawajua sisi.
Izidi kuliko wao, unawapunguza
Kwa hiyo Yanga walijiandaa kutupa mchezo uliokuwa bora, lakini Singida hawakujiandaa kutupa mchezo uliokuwa bora.
Lakini Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja. Nafikiri tunazungumza kwamba kocha hakuanza na wachezaji ambao watu tulikuwa tunawahitaji kuwaona. Watu mtandaoni wanazungumza.
Subiri nikutolee mfano mdogo Chagamba. 2010 2009 Manchester United tunacheza fainali na Barcelona.
UEFA hiyo ndio.
UEFA. Ferguson alibadilisha mfumo tu. Sio wachezaji ambao walikuwa hatumii, alibadilisha mfumo wa uchezaji. Kama Cristiano Ronaldo usitokee pembeni, kaa kati namba 9. Pembeni atatokea Rooney. Carlos Tevez, wewe leo utaanza kusugua ubao, ataanza Paki. Sijui unanielewa?
Na kadi ya juu huko,
Sio kama Paki alikuwa achezi, alikuwa anacheza.
lakini sio kwa nafasi ile.
Umeona? Sio kwa nafasi ile. Na Ronaldo sio kwa nafasi ile. Ronaldo wa Manchester alikuwa anatokea pembeni. Umeona, yeye na Rooney wanapishana. Unamkuta Rooney, Ronaldo anatokea pembeni, lakini Ronaldo aliambiwa simama sehemu moja. Tunakufa goli mbili. La kwanza anapiga Samuel Eto'o, la pili anaenda kupiga Messi. Wanatuongoza kipindi cha kwanza, wanatuongoza kipindi cha pili.
Katikati ya center back mbili.
Lakini Ferguson alienda kujilaumu katika press ya waandishi wa habari. Kama hii fainali nimeipoteza mwenyewe katika kubadilisha mifumo. Lakini kama ningeondoka katika ile mifumo yangu iliyonitoa group stage mpaka fainali, huu mchezo mimi ningewini.
Mpaka nusu finali.
Kwa hiyo Ferguson ulimgharimu mfumo tu.
Wachezaji wale wale.
Wachezaji wale wale. Lakini kocha Black Star ulimgharimu mfumo na kuna baadhi ya wachezaji.
Miraji
Mimi sikujua kama Rashidi Juma kumbe
yuko Singida Black Star.
jana ndio nimemuona. Hatari sana. Soka letu lina burudani.
Kivyetu. Miraji, tuzungumze kitu kwenye hichi ambacho tunazungumza kuhusiana na kocha. Watu jana wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabla ya mchezo tukaambiwa mengi yamezungumzwa, najua mengine umeyasikia kwamba Singida Black Star na Young African ni kama mtu na kamshikaji kake, yaani mtu na mdogo wake vile, ndio kama wana undugu na mengineyo.
Ndio. Ndio.
Si kwamba tuzungumze ya kwamba kile kikosi ukiangalia Young African walikuwa na sherehe nyingi hapa kati. Mazoezi hawafanyi.
Chagamba. Chagamba.
Wakaona oya mkiwaingiza hawa.
Inafikirisha hiyo, inafikirisha sana hiyo. Ukitulia iko kitu unaweza ukakiamini kwa sababu tunajua Chagamba unavyokuwa na movement ya jambo fulani, mwili hautulii.
Yaani kwa kifupi Miraji tukubali kocha.
Takriban wachezaji wa Yanga siku 3 mpaka 4 hawajagusa mpira.
Yaani hiyo iko wazi, watoto wanafahamu.
Unaona? Wameenda kutupangia kikosi cha kwanza ambacho sisi tunakijua. Lakini unaona kabisa Yanga jana walichoka.
Walikuwa wamechoka mno, yaani.
Yaani kile kile kikosi walichopangiwa kile ambacho watu walikuwa wanapiga kelele, unaona kabisa Yanga walikuwa wapo chini. Yaani watu wamechoka.
Mwanangu
Ndio maana kuna wachambuzi wengine wanasema kabisa Singida angeanza na wale wachezaji ambao tunaojua sisi, Yanga kipindi cha kwanza angechukua hata goli 3.
na wale
Mwangalie Diarra, mwangalie Dickson Job, mwangalie Ibrahim Bacca, hakuna hata mchezaji mmoja jana aliyecheza hata kwa 50%.
Nimewasikia wale. Alikuwa timamu kwa asilimia labda, kwa sababu ukimwangalia kwa mfano kama Mzize, mipira kama mitatu anakokota anaanguka mwenyewe.
Chagamba, Yanga wameshinda, lakini Chagamba ukiangalia hakuna hata mchezaji mmoja jana Yanga aliocheza kwa 50%.
Pacome hivyo.
Wote unaona kabisa kama hao walikuwa na jambo lao.
Ile shughuli ile ilikuwa nzito.
Ya, walikuwa na jambo lao.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Lakini Miraji, tuzungumze kitu kimoja. Kwani kwa sababu hebu tuizungumzie kwanza hii milio. Maana milio inasema kwamba bora wangeanza wale, bora hivi. Miraji, kama tunaamini ya kwamba Young African ana undugu na Singida Black Star, unategemea angeanza nani ili Singida washinde?
Chagamba, mimi nimekwambia hivi.
Ndio. Asizungumzie wewe, nazungumzia milio.
Mimi sijasema kama Singida wangeanza kina Bada au akina Soa yaani wangemfunga Yanga.
Wewe umesema hivi Miraji. Miraji, wewe umezungumza kwamba umeiona Singida Black Star ikiwa na kikosi chake nondo, Yanga akachukua pointi 3, si ndio?
Ha? Ndio. Tatu, tena sio mchezo mmoja.
Lakini wewe ulichofurahishwa nacho namna mchezo ulivyochezwa, si ndio? Ndio kitu ambacho umekizungumza. Ila kuna milio ambayo hujaitoa wewe. Kuna watu
Yaani unajua mimi kitu ambacho kilichonishangaza, nilivyoona kikosi nikaheshimu taaluma ya mtu.
Ukasema hapo kuna kitu.
Kocha kaona nini mpaka kuanza na wachezaji wengine hajawahi kuwatumia hata siku moja. Maana yake unaenda kutesti silaha kwenye uwanja wa vita. Kaona nini?
Kocha alitoa karatasi.
Na kocha umeona Isaac kaletewa karatasi, umeona wacheze hawa au yeye mwenyewe.
Haya hii. Ndio.
Kama kaletewa karatasi hana lawama.
Hana lawama.
Hana lawama hata kidogo.
Kwamba bwana mimi nitasimama tu.
Kwa sababu walioleta karatasi wametimiza majukumu yao, walikuwa wanajua nini wanafanya.
Majukumu yao. Ndio.
Lakini kama kapanga kikosi, umeona, na Yanga vile, wakati ana uzoefu wa ligi hii na ana uzoefu wa kucheza na Yanga, kocha na lawama sana kwa mchezo wa jana.
Anaenda kucheza na Yanga vile.
Ila sio issue Yanga kuchukua pointi 3 kwa Singida, hata kama angekuwepo Soa, angekuwepo Bada.
Yaani tukubaliane.
Umeona, sijui unanielewa Chagamba. Ila tunazungumzia upishani kwa sababu hao watu ambao sisi tunawataja walivyoingia mechi ilibadilika Chagamba.
Namaanisha kitu Miraji ya kwamba
Maanake Singida walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Na ukitaka kuamini kama Yanga walichoka, nenda kalikague goli la Diarra.
Ni kweli Miraji, lakini tukitoka huko kuna jambo mimi nataka nikwambie ya kwamba tukubaliane hapa ya kwamba kocha wa Singida hakuiheshimu Young African jana, kuanzia kwenye kikosi hicho kipanga, na kama angewakuta wale wamba hawakuwa na harusi jana angekufa nyingi kwa kikosi hicho kiweka. Dharau zile dharau.
Ni kweli, ni kweli. Angewakuta Yanga wana utimamu wa kimwili. Sijui unanielewa, ehewe.
Ukawapangia wale,
Yaani hizi siku tatu kama wangekuwa wanalala mapema, mazoezi wanafanya mapema.
upange wale
Wale umeanza first 11 na wale, kipindi cha kwanza mechi imeisha goli 5 au 4.
Wale
Na Yanga kimkamataga mtu akiwa kwenye utimamu wake anamaliza mechi hapo hapo 4-5.
mapema, alafu na mpaka dakika 90 anafunga,
Sijui leo 4-5 mechi inakuwa ifanya nini?
imeisha.
Imeisha.
Lakini Miraji, sasa tuzungumze kitu kimoja. Tunaweza tukamlaumu sana kocha, ila hata vituo vikubwa vya TV, redio jana tumesikia kuna kituo kimoja kikubwa kabisa kimetrendi, mtu mzima anazungumza sauti ya wasiokuwa na sauti.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba Singida na Yanga ni ndugu wa damu. Si unaelewa maana ndugu wa damu?
Unajua Chagamba
Ndugu wa damu.
kwake yeye na maoni yake, ila kitu kikubwa mimi nachokifahamu kwa soka letu sisi, maandalizi ya mechi yanafanyika nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Lakini Miraji sana. Na ndani ya uwanja.
Yanaweza kafanyika kwa muda mrefu, yanaweza kafanyika kwa muda mfupi. Ya ndani ya uwanja yanaweza kafanyika vile vile kwa muda mrefu, na nje ya uwanja vile vile yanaweza kafanyika kwa muda mrefu.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo huyo anayosema hivyo kama ushahidi anao, sawa, vigezo katoa, mimi nitamsikiliza, lakini Chagamba, sawa, tunawaona Singida, umeona, lakini mengi sana haya mbona nayajirudia?
Alitoa vigezo vyake. Wametoa wamezungumza vitu vingi. Umemsikiliza hakimu?
Sijui unanielewa. Mimi nimemsikiliza. Na juzi kati hapa tuliona hapa issue ya kocha na Yanga akitaka kufanya kitu chochote Singida apate ugumu. Umeona maongezi mazuri yapo Yanga na Singida. Lakini kwenye vilabu vyetu hivi Chagamba inakuwa kama tairi.
Nazunguka rudi pale pale.
Yani linazunguruka. Leo utaona kwa huyu, kesho utaona kwa huyu, kesho kutwa utaona kwa huyu.
Kesho tunaona huyu. Mzunguko huo. Watu wanajibizana.
Sijui unanielewa, lakini hakuna muona kinachoendelea. Malalamiko kila msimu. Kwa hiyo inabidi tuishi humo humo tu. Lakini kama kungetoka onyo au kama pangetoka kuna uchunguzi mkali, Chagamba, wala tusingeasikia ya mambo. Umeona? Si, wewe kwani unashangaa?
Mimi sishangai kwani mimi nimekuwa naambiwa
Sasa kwa sababu mimi naona ni marudio. Toka mimi nianze kupenda soka la kibongo, haya ni marudio.
hiyo ipo, utaambiwa fulani na fulani.
Marudio tumeona Toto. Sio unanielewa? Tumeona kuna kosti fulani ilipita hapa. Maneno yaliongeleka sana na Msimbazi. Sio unanielewa? Kwa hiyo tairi tu linafanya hivi. Mimi nataka hiki kitu kama kweli tunaamini kinaharibu soka letu na vigezo vipo vinatumika labda kama varushwa, basi Chagamba vifanyike uchunguzi afu itoke adhabu.
Miraji haiwezekani.
Sasa kama haiwezekani tuchambue mpira.
Tuchambue mpira.
Ya, kocha kafeli wapi? Kwa nini kaenda kujaribisha silaha kwenye uwanja wa vita? Ya.
Wakati anajua kama anakutana na wauaji.
Hayo mengine tuyaache. Gamba.
Miraji, tuzungumze kwa Namungo na Simba. Kuna jambo ulikuwa unalizungumza kabla hata sijaanza kupanga panga vitu tu, tuanze kuzungumza na familia. Watu labda hawajakusikia ulikuwa unazungumza nini?
Chagamba, tunatoka kumfunga Azam goli 3 Benjamin Mkapa. Azam tunamvuka pointi 1 katika mbio za kugombania nafasi ya pili.
Ndio msimu uliopita huo.
Na Mungu anaenda kutushusha.
Na goli moja mkajitia chuma wenyewe.
Na Mungu anaenda kutushusha pale Ruangwa. Anatufanyia ukatili.
Ukatili.
Anatufanyia ukatili.
Mkashushwa.
Umeona? Msimu wa mwaka juzi, acha mwaka jana, mwaka juzi, na Mungu anatufanyia tena ukatili pale pale Ruangwa. Mtani anakwenda analamba tu kama kodi ya Balesa. Safi tu.
Ila hata timu Miraji ilikuwa hauna.
Sawa, timu nilikuwa sina, lakini nilikuwa nina wachezaji ambao wanaweza wakabatu na Namungo wakashinda hata goli 5.
Ndio. Miraji mechi ya mwisho mnacheza
Namungo alikuwa na mchezaji kama Chama, walikuwa na mchezaji kama Inonga, walikuwa na mchezaji kama Kanuti, Fred Koblan, Shomari Kapombe, Shabalala, Kennedy Juma.
hapana. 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 Hamna. Hakuna. Hakuna. Lakini Miraji, kuna mechi moja
Chagamba, mbona unanikosea mzee wangu? Mbona unanikosea?
mlicheza Uhuru Miraji kama unakumbuka. Wakatangulia goli moja.
Sijui unanielewa? Yaani kikosi kilikuwa kijitoi, lakini kwa daraja la mchezaji mmoja mmoja kwa misimu yote miwili Namungo walikuwa hawana wachezaji kama wetu sisi.
Walikuwa ni bora. Wakwenu walikuwa bora kuliko wao.
Umeona, Namungo walikuwa wanapambana, wanacheza kitimu, wanajitoa, ndio maana tulikuwa tunakosa matokeo. Sisi tulikuwa hatuchezi kitimu. Ndio maana nikakwambia Chagamba, Simba iloisha au Simba msimu uliopita ni Simba ya Limonti.
Unaona twi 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 twi.
Ehe, leo katoe suluhu, wanaenda kutoa suluhu. Leo shinda, upoze kwanza hii kelele za kina mara moja.
Pressure ile kwa milio hii.
Wanashinda. Sijui unanielewa. Haya, leo jifunge, wanajifunga. Haya, leo hiyo eka chukuchuku hiyo. Wanaweka chukuchuku. Simba ya msimu uliopita ya Limonti.
Remote.
Lakini tulikuwa tuna wachezaji ambao wa daraja kubwa sana Chagamba, kocha mkubwa sana Chagamba, lakini wachezaji walikuwa hawajitoi. Umeona? Kwa hiyo Chagamba, watu wanataka kwenda kujificha kwa Mgunda kama familia. Mgunda si sio familia.
Kocha tu aliyepita.
Sisi tumecheza na familia yetu, katukazia, katunyima pointi 2. Ule ndo mpira. Hatuna historia mzuri ndani ya miaka miwili ndani ya Ruangwa. Tunataka tuende kufuta ule uteja. Mchezo ni mgumu, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Chagamba
Mtashinda.
tutashinda.
Sawa. Na hii pointi moja hii.
Hii pointi moja utaona vingi. Hey, hii pointi moja hii. 1 2 3 michezo umezidi utaona vingi hapa. Si jana watu wanasema familia. Ndugu wa kikeni na kiumeni wameenda kuvunja kikao cha harusi, si ndio?
Angalia. Ndio.
Mbona lile dogo?
Ile bado.
Lile dogo.
Miraji mimi nakwambiaje?
Chagamba lile la jana dogo.
Ile Miraji mimi nakwambiaje? Lile hii milio uliokuisikia kuanzia jana hii.
Nisikilize. Lile la jana dogo.
Dogo.
Huko mbele huko kuna vilabu vitakuwa vinalipa mshahara kwa vilabu vingine, alafu ile winji winji wazi wazi.
Kuna makubwa. Wazi wazi yani.
Huko mbele tunapokuendea huko.
Kunasikika milio hii bado hii.
Huko mbona bado Chagamba?
Hii bado.
Tuzungumzie tu dakika 90. Hayo mengine tuachie hao wanaofahamu alafu hataki kuyafuatilia.
Ulishawahi kufuatiliaga movie za Anaconda? Ushawahi kufuatiliaga movie za Anaconda?
Wewe Anaconda ile yote imeisha kwenye nini tu, kama kwenye draft. Vikamera vidogo, lakini ndugu yangu ikikupiga kwenye kidole chako hapa inaonesha mpaka mzunguko wa damu wako kwenye kidole, bakteria wanazungukaje.
Mpaka bakteria. Ila hiyo movie inavotisha.
Ligi yetu kama movie Anaconda vile kipindi ambacho ilivyokuwa inatengenezwa. Sehemu ndogo lakini kuna kamera za hatari. Ushanielewa eh?
Ila jagi ya chonifaisha mimi napenda kusikia milio.
Umenielewa? Umeona yule joka anakonda? Kile kijoka kidogo.
Kitoto cha nyoka.
Ila ile kamera ikikupiga hata wewe sasa hivi Chagamba ile ikikupiga wewe.
Wanaweza kuona utumbo.
Ai, tali. Ndo ligi yetu.
Ila jana nimesikia milio.
Mtoto huyu ana majongo huyu.
Miraji, watu wameandaa mechi. Alafu nimesikia milio upande mwingine. Yaani anafunga huyu huko analalamika.
Chagamba. Mbona utavisikia vingi? Simba sana anacheza kesho, si tunacheza na Namungo?
Kesho. Ndio.
Utasikia tena baada ya mechi kisha tukishinda, utasikia tena kelele upande wa pili.
Kuna milio. Kuna milio.
Nakwambiaje?
Pointi moja hii.
Wewe umesikia milio upande wa pili?
Ndio.
Kesho si sio wanaocheza.
Ambao sio unaocheza.
Si ndio? Majirani hao. Sasa kesho utasikia majirani wengine kipindi sisi tuna furaha. Tumemkanda Namungo, tumevunja uteja wa misimu miwili mfululizo kuto kuchukua pointi 3 Ruangwa. Utasikia kelele. Familia, mtu wao.
Kiongozi ndio, kiongozi.
Kiongozi alitoka pale akampa mpaka Simba Queen, utasikia kibao.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tulikuwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba namna ya kuzipata hizo bima ni kupitia QR code hii hapa ambao unaweza ukaskana ukakata mtandao, lakini vile vile mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar vile vile, na kazi yao kubwa wanafanya kazi masaa 24 wakupe wewe bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Bila kusahau ukihitaji kufika makao makuu ya MGen ni pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini bila kusahau ya kwamba namba hii hapa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana MGen moja kwa moja. Hapo MGen unaweza kupata bima tofauti tofauti ikiwemo bima maalum kwa ajili ya kina mama ama kifurushi cha bima kwa ajili ya kina mama, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na hapa nikimaanisha kwamba ipo bima kubwa, lakini vile vile iko bima ndogo. Na usahau kwamba bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi na bima kwa ajili ya ujenzi vile vile utazipata MGen. Pasipo kusahau ya kwamba tulikuwa tunawezeshwa pia na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia.